Ikiwa ni siku chache zimepita tokea msanii wa muziki pale nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Bahati kulalamika kwamba Bongo Flava inatawala sana Kenya kuliko mziki wa wazawa. Kwa hiyo umefika wakati ambao wasanii wa Kenya inabidi wafanye kazi ya ziada ili kuweza kushindana na wasanii kutokea Tanzania ili tu kuhakikisha kwamba muziki wao unakuwa mkubwa, kwa sababu ukipita kwenye mitaa mbalimbali pale Nairobi na maeneo mengine Kenya, unaweza ukajihisi upo ndani ya Dar es Salaam. Sasa mkali kutokea WCB Diamond Platnumz ambaye kwa hivi sasa anatamba kupitia ngoma aliyoshirikishwa na Jux inaitwa Enjoy, amekuja kupigilia msumari na kusema kwamba yeye hivi sasa ameamua kuchapa kazi na wasanii wengine basi wajipange vya kutosha, kwa sababu atahakikisha anaendelea kutawala Tanzania, Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla kupitia ngoma ambazo anakwenda kuziachia. Amesisitiza kwamba amekwisha kuona baadhi ya watu wanazungumza sana, lakini yeye anachotaka kuwaonesha Watanzania ni kwamba muda wa kufanya kazi umefika. Alikuwa anashughulikia masuala ya Wasafi Media kule kuhakikisha kwamba inakuwa imara zaidi kwenye soko la media Tanzania na hata Afrika Mashariki. Kwa hiyo hivi sasa amerudi upande wa muziki, huku nako anataka ahakikishe kwamba spidi inachochewa sana kweli kweli. Na nikwambie tu kwamba ngoma ambayo ameshirikishwa na Jux inayoitwa Enjoy, audio tu imetazamwa na watu zaidi ya milioni 4 kwenye mtandao wa YouTube. So kitoto, watu milioni 4 ikiwa ni ndani ngoma ikiwa ni ndani ya siku 10 tu, unaona lakini sasa ukicheck views kama zote kwa Diamond Platnumz amepigilia msumari kwenye maumivu ya Bahati, kama alikuwa anafikiria kwamba wao waendeleze jitihada zao za kutosha pale Kenya kuhakikisha kwamba wanaua mziki wa Tanzania na mziki wa wazao unakuwa unatawala, basi salamu zake ndo hizo hapo. Na nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao kwa Tanzania wamekuwa akiimba nyimbo zake zinakuwa zinasambaa kwa kasi zaidi, ni kutokana na uelewa mzuri kwenye masuala mazima ya digital. Ukizingatia sana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao kwenye masuala issue za digital platforms anakuwa anazitumia vyema kabisa. Kwa hiyo hii hapa inakuwa inasababisha nyimbo zake kusambaa kwa kasi zaidi duniani. Mfano, msanii anapokuwa ameweka wimbo wake YouTube, Audiomack, Boomplay, iTunes, Apple Music na platforms nyingine, wimbo huo unaweza usifanye vizuri kwa Tanzania, lakini ukakuta maeneo mengine when it comes to geographical location, labda unakuta labda Oman unasikilizwa zaidi, Uarabuni unakuwa unasikilizwa zaidi, Kenya unakuwa unasikilizwa zaidi. Baadaye unaweza kukuta pia analytics zinakuwa zinaonyesha kwamba Tanzania hiyo ngoma pia inasikilizwa kwa kiwango gani. Kwa hiyo kutambua hilo, Diamond Platnumz kwa hivi sasa anawekeza sana kwa digital, ndio maana mara nyingi akitoa ngoma utaona ipo on trending, kwa maana kwamba inakuwa inafuatiliwa kwa wingi zaidi. Yote kwa yote ni kwamba tusubiri tuone hii issue ya Kenya na Tanzania itakuwaje kwenye masuala mazima ya kimuziki.